Waamuzi 16 16 20 mpaka 22. Waamuzi mlango wa 16
Waamuzi 16 20 mpaka 22.
20. Yes.
Tutasoma katika utatu. Biblia inasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini sikujua ya kuwa Bwana amemwacha. 22 inasema, Wafilisti wakamjia, Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamteremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Amen.
Huyu bwana siku moja Biblia inasema amewahi piga watu kwa taya ya punda. Unafahamu taya? Taya ya punda, yani taya ni hiki cha kwenye punda. Akapiga watu 1000 akawaua mtu mmoja. Huyu bwana ni mtu aliyekuwa na nguvu nyingi sana. Sasa mahali tuliposoma, huyu bwana alikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Delila. Watu wakisikia neno Delila wanaogopa mpaka kumpa mtoto jina, maana ni neno hatari sana. Yule Samsoni akashukia kule, akamwona binti mzuri anaitwa Delila, akamchumbia, akaoa. Sema akaoa. Alipomwoa yule binti anaitwa Delila, yule binti naamini hakuwa na Mungu wa Samsoni, alikuwa na Mungu mwingine. Na Samsoni inawezekana alipigwa upofu akaoa mtu ambaye ana Mungu mwingine. Na hii inatokea, akasome habari za Yakobo, alimuoa mke wake akabeba miungu ya baba yake, akawa anatembea na mke ambaye ni mchawi. Sasa Biblia inaeleza kabisa huyu Delila, nina uhakika Biblia haijaandika, na uhakika huyu binti alikuwa mchawi na alikuwa anaabudu Mungu mwingine anaitwa Dagon. Sema Dagon. Sasa kama Wafilisti Mungu wao alikuwa ni Dagon, na huyu alitoka kwenye familia ya Wafilisti, nina uhakika kabisa ya kwamba huyu alikuwa anaabudu miungu ya Dagon. Kwa hiyo aliingia kwenye ndoa akiingia na Mungu anaitwa nani? Dagon. Ameingia kwenye ndoa na Dagon wakati Samson anategemea uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndio mziki unapokuwepo hapa. Naenda na wewe taratibu kwanza. Yaani najua hata kwenye ndoa yako kuna mmoja ana Dagoni, kuna mmoja ana Roho Mtakatifu, yani Holy Spirit. Na leo nataka nikupe habari njema. Najua kuna ndoa nyingi, mmoja ana Dagoni, alafu mmoja ana Roho Mtakatifu. Sikwambii umwache, sije ukaenda nyumbani ukasema amesema mgeni nikuache, ukaniletea kizaazaa mimi hapa. Wala sijakutuma kuachana na mume wako, ila inakwambia wewe ambao hujaolewa uwe makini sana unapoenda kuolewa. Punguza hiyo mihemko kwanza, punguza mama, punguza. Usiangalie six pack, punguza kwanza. Usiangalie handsome, punguza kwanza pressure, punguza pressure. Pressure punguza, punguza. Unajua kwenye eneo la kuoa kuna changamoto kwa sababu kuna mwili na roho. Yaani kuna majira ya Mungu akifika unasikia msukumo rohoni, sio msukumo mwilini. Yaani kuna mihemko ya tamaa ya mwili wako na kuna msukumo wa nguvu za roho ndani yako. Tunaenda pamoja moja leo. Bwana mwitiki mdau niambia wote mmeolewa. Sasa hayo mida ikifika hapo, watu wengi wanaangalia fedha, watu wengi wanaangalia muonekano, hawamtazami Mungu kwenye majira hayo. Sikiliza, hatima yako imekaa hapo. Acha kuemuka. Sisi tuliokoka hatuna miemko. Piga maombi, piga kufuli wa mwili, tuliza mwili, tuliza.
Uambie mwili wako, baba tulia, tulia mwili. Hakuna ambaye ana miemko. Mimi nilikaa miaka zaidi ya 3, alafu nimeokoka, alafu nilikwambia historia yangu. Sikiliza, mwili tulia kwa damu ya Yesu aliye hai. Hata mwili unasikia neno la Bwana, hata tamaa zinasikia neno la Bwana. Sikiliza, ukishindwa chapa alama kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni akashukia kule Gaza, akamwona binti mzuri, akaoa, akaingia naye geto. Binti akaanza kumpekenyua taratibu. Na kuambia maneno ya mwanamke anafahamu Sulemani ni maneno ya hatari sana. Ukitaka usome habari za Sulemani ni matamu sana kuliko asali. Akamshawishi yule jamaa, akaeleza siri ya uwezo wake. Alipoeleza siri ya uwezo wake, yule mwanamke, ndio maana akwambia alikuwa mchawi. Target yake ilikuwa ni kuondoa uwezo wa kimungu uliokuwa ndani ya nani? Ya Samson. Sikiliza, jilinde na watu wanaokuzunguka. Na mimi nataka nikueleze taratibu, alafu ujue kitu cha kufanya. Samsoni yuko na mwanamke, na mwanamke ametafuta asili ya nguvu zake, na amejua kwamba asili ya nguvu zake imekaa hapa. Alipojua mahali asili ya nguvu zake imekaa, Biblia inanieleza ya kwamba akamwambia Samsoni ya kwamba Samsoni, wewe unawezaje kusema unanipenda alafu uelezi? Maana alimdanganya mara nyingi. Samsoni akatekewa na mapenzi, akatekewa na maneno ya Delila. Sikiliza, najua kuna watu wametekewa hapa, kuna watu wamekamatwa na makahaba kwa sababu ya maneno matamu walioeleza. Lakini jioni ya leo nataka neno la Bwana likakutoe. Jioni la leo nataka neno la Yesu likakuondoe. Jioni nataka Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati. Umekamatwa mahali umefungwa, leo nataka kaingilie kati. Samsoni na ubabe wake, jitu shujaa anakamatwa na mwanamke. Nataka huo unaelewa. Ameeleza asili ya uwezo wake, amekamatwa, akang'olewa macho. Walipomng'oa macho Wafilisti, faida yao ya kwanza kumng'oa macho sioni. Wameng'oa macho, wameondoka naye, wameshuka naye mahali kunaitwa Gaza. Kuna watu hawana macho hapa, ndio maana unalala kilabuni kwa sababu hauna macho. Unalala kwenye kimada kwa sababu hauna macho. Umeng'olewa macho, uko Gaza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naona wako wengi Gaza hapa. Nikiangalia yuko Gaza ya kahaba, yuko Gaza ya uasherati, yuko Gaza ya wizi, amekamatwa kwenye wizi. Kuna gereza inaitwa Gaza, kwenye kilabu Gaza, kwenye uasherati Gaza. Wewe upo Gaza. Ni kweli ulikuwa na nguvu, ni kweli ulikuwa unatisha sana, watu wanaogopa, lakini leo nashangaa upo Gaza. Nashangaa na wewe umepigwa kamba. Yaani Samsoni unaanza kujiuliza, inakuwaje Samsoni uko Gaza? Ni kwa sababu ya mtu anaitwa nani? Delila. Delila amenyang'anya uhalali wake. Samsoni ameng'olewa macho. Najua unafanya dhambi kwa sababu hauna macho. Unafanya ukahaba kwa sababu hauna macho. Unalewa kwa sababu hauna macho. Umemwacha Bwana kwa sababu hauna macho. Kama ungelikuwa unaona usingefanya dhambi. Kinachofanya dhambi, umeng'olewa macho. Najua unanitazama, umekenua namna hii, huoni. Wewe upo Gaza. Maana Samsoni amepigwa Gaza, yamekaa kule, lakini leo liko neno la Bwana li hai. Pamoja na kwamba Samsoni alikuwa Gaza, wamemlazimisha mpaka kucheza disco, akaamua kuomba toba mbele za Bwana na roho ya Bwana imjilie tena. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amefungwa Gaza. Na jioni ya leo yuko Mungu aliye hai, liko jina la Yesu aliye hai. Anasema Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubiri habari njema, na hao waliofungwa huko Gaza wapate kufunguliwa kwao. Hamjamwelewa Yesu alipokuwa anasema Roho wa Bwana yuko juu yake ili kuwafungua waliofungwa. Wako wapi? Gaza. Wapo Gaza, wapo kwenye vifungo vya shaba. Unanielewa? Hata kuangalia wapi umefungwa. Kuna watu wengi wa sherehe. Ni kweli unafanya dhambi, lakini ukiangalia haupendi kufanya dhambi, lakini dhambi imekung'ang'ania.
Sikiliza, kila dhambi na pepo lake la kusimamia. Unajaribu kutoka hauwezi, unajaribu kuondoka kwenye eneo hauwezi, unajaribu kutoka kusimama hauwezi, unajitahidi uondoke kwenye hii dhambi lakini huwezi. Sikiliza, huwezi kujiondoa mwenyewe kwa sababu umepigwa minyororo uko Gaza. Wengine wako Gaza ukinga kule kwenye matambiko, roho yako iko Gaza Makete, wengine Gaza Umaida, wengine Gaza sima wapi huko wanatambika. Wakati wanatambika roho yako imeshikilia, wengine kilabuni imeshikilia, wengine ameenda kwa mganga mke wake amekamata, wewe unamsikiliza wewe huko Gaza. Sasa ukikamatwa na mke wako, kwani unakuwa huko wapi? Wewe upo Gaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna umekamatwa, kuna namna umeshikwa kwenye Mungu wa kiroho, unajaribu kujitoa hauwezi, lakini ndio maana nakwambia Isaya 61, mimi niko hapa kutoa Gaza. Jina la Yesu liko hapa likutoe Gaza. Mahali umeshindwa, Yesu yupo. Mahali umekata tamaa, Yesu yupo. Biblia Daudi anasema ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliye hai. Hatuna silaha nyingine. Sikiliza, tunajua upo Gaza, tunajua umefungwa na dhambi mama, najua mama umefungwa, lakini yuko Yesu aliye hai. Yuko Yesu aliyekufa msalabani, yuko Yesu aliyesulubiwa, yuko Yesu aliyepigwa, yuko Yesu aliyechukua huzuni yako, aliyechukua sikitiko yako, aliyebeba matatizo yako. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yuko ili akutoe Gaza, mahali umefunga ndoa yako, mahali umefunga biashara yako. Mpendwa, unafanya biashara lakini wameshikilia Gaza, unakimbia hauendi, biashara haiendi kwa Gaza. Jioni ya leo liko jina Yesu, yuko Mungu aliye hai. Ndoa yako iko Gaza, kinada amekamata, liko jina la Yesu aliye hai. Ambie Gaza liachie. Sikiliza mtu wa Mungu. Siku moja nikamwambia mtu mmoja, usihangaike, usihangaike kumkasirikia mume wako. Piga kichwa, mfunge, kitamwachia. Piga aliyemkamata wewe, hujasoma maandiko. Yesu anasema tuwafukuze wenye dhambi, anasema sharti tumfunge aliyewakamata. Tunamfunga shetani leo, aachie wale walioko Gaza, aachie waliotekwa, aachie waliofungwa, maana wao ndio waliowakamata. Hakuna mtu anapenda kufanya dhambi, ila shetani anakamata mioyo ya watu, ila shetani anafunga roho za watu. Wasikiliza, ulize washerati wako hapa, waulize washerati, osha mkono mzinzi, hawapo. La, hii kali ya leo. Punga mkono walevi, walevi punga mkono. Sasa waliokuwa wanapunga ni wakina nani tena? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linaweza. Neno la Mungu ni upanga. Sikiliza, vitu vyote vinaumbwa kwa neno. Tunataka tulitume neno la Bwana, maana ulituma neno lake likatutoa katika maangamizi. Haijalishi ndoa yako iko Gaza, haijalishi uchumi uko Gaza, tunalituma neno la Bwana liende mahali shida iko. Ile Samueli wa kwanza 17, Daudi anamwambia Goliath, Goliath, Goliath anasema mimi nina fundo hapa, mimi nina panga, mimi nina mkuki. Daudi anasema wewe kaa na panga yako, kaa na mkuki wako, mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi wa taifa la Israeli. Basi leo tunasimama nyanja kwa jina la Bwana Mungu aliye hai wa majeshi ya Israeli, na ijulikane leo ya kwamba yuko Bwana, na ijulikane leo ya kwamba yuko Yehova aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwambie shetani aijulikane. Yaani tunakaa na sikiliza, nilikwambia Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu, na watu wa shetani wapo hapa, niwatangazie sisi ni washindi, tutaendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Biblia imeandika walioshinda ili tujifunze washindaji, na ikaandika waliofeli ili tuulize walifelije. Sasa Samson alikamatwa Gaza, sisi tuende kuwatoa Gaza, maana tumejua alikamatwa na kaba, sisi makaba hawawezi, iko damu ya Yesu aliye hai, lazima Gaza iachie. Hii ni vita.
Baina ya Mungu na shetani. Lakini lesei lazima tushinde kwa jina la Yesu. Lazima Bwana ashinde na shetani achie watu. Nasi tumesimama hapa kwa neno la Bwana, ili pepo lililokukamata, hilo pepo linalokusumbua lipate kukuachia jioni leo katika jina la Yesu. Hiyo tabia yako inayokusumbua unajaribu kuiacha iondoke, unapambana iondoke. Jioni ya leo ninaliapisha hilo pepo lililosimamia hiyo tabia lipate kuachia kwa jina la Yesu. Punga mkono. Mtu wa Mungu, ninakupenda, sitamani upate kupotea. Najua shetani amekamata moyo wake. Najua shetani ametoboa macho yako. Sio kwamba unapenda kufanya dhambi, ni kwa sababu ametoboa macho ya rohoni. Unaenda lakini hauoni, unatembea lakini hauoni, unajikuta uko kwenye nyumba ya kimada, unajikuta babu umepoteza hela huko. Sio unataka, wamekutoboa macho. Lazima ukubali baba kwamba wewe umetobolewa macho. Haiwezekani ukaacha mke wako na watoto, ukaacha kusomesha watoto wako, ukasomesha watoto wa kahaba. Wewe huu lazima umetobolewa macho, lazima kuna namna uone. Lakini nimekuletea habari njema. Hii ndio habari njema kwenye ulimwengu. Hii ndio habari njema ya Yesu aliye hai, aliyekufa na kufufuka, ili aweze kukusaidia, apate kukuponya macho waliokutoboa Wafilisti. Leo Yesu akusaidie, leo Yesu akuokoe utoke Gaza. Yaani kwa hivi Samsoni akaambiwa hivi, Wafilisti wanakujia. Akainuka akasema, nitapigana kama nilivyopigana jana na juzi. Kwa nini hakujua kama Mungu amefanya nini? Amemwacha. Sasa na wewe uko Gaza, unajua nitacheza kama jana, nitasali kama jana. Kumbe zamani mama uko Gaza. Kwa hiyo kanisa wengi wamefungwa, wapo kanisani lakini wamefungwa. Tabia ni za shetani. Shetani amewafunga, ametoboa macho wasisikie injili ya kweli, maana wasije wakakaa kwenye mstari. Hata sasa wengine wamenichukia, kuna mahali umefungwa. Sema amina. Lazima uamue kumfuata Yesu. Lazima uache vyote umfuate Yesu. Lazima ujikane umfuate Yesu. Kataa tabia za duniani. Sema ninabeba msalaba, ninaenda pamoja na Yesu aliye hai. Naachana na mambo ya dunia, naachana tamaa za dunia, ninamtafuta Yesu aliye hai. Wala sina haja ya tamaa tena, sina haja ya kushindana na vazi tena, sina haja ya tabia za duniani tena. Uamue kujikana, utoke huko Gaza kwa jina la Yesu. Simama, simama mtu wa Mungu. Unafahamu tabia yako kwamba kwa hii nimefungwa, kwa hii nina kifungo, kwa hii nimekwama, kwa hii sina uwezo wa kuinuka. Neno la Mungu linachoma tena ni upanga, lakini neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Unajua kwamba hapa nimekwama, hapa nipo Gaza, hapa kuna mali nimeshikiliwa, hapa nimefungwa, hapa siwezi kuinuka, hapa nimetekwa, hapa siwezi hapa. Mwambie Bwana, nataka unitoe. Najua nimefungwa Gaza, lakini mkono wako Bwana sio mfupi ukashindwa kuniokoa. Simama mtu wa Mungu, natamani tuombe kwa ajili yako. Sogea ulioko mbali, sogea ulioko mbali, sogea ulioko mbali, sogea ulioko mbali, tuombe pamoja na wewe. Najua inawezekana kuna mahali umeshikiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho na hujui kama umeshikiliwa, lakini natamani kutoka huwezi, lakini neno la Mungu limekuangazia mahali umekwama, na umejua nimekwama hapa, na umejua tabia iliyonikwamisha ni hii. Funika macho yako niombe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya dakika hii, asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya saa hii. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uwepo wako.
Unajua kuna mioyo imekamatwa, kuna roho zimefungwa, lakini liko neno lako. Kuna watu wamekamatwa, lakini neno lako lina nguvu, neno lako lina uweza, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaalika uweza wa Roho Mtakatifu hapa, ninaalika uwezo wa Roho Mtakatifu hapa, Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wamefungwa, shetani ninakuapisha, ondoka na mapepo, pepo ondoka, majini ondoka, katika jina la Yesu. Achia ewe baba, achia ewe mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wako Yesu ushuke mahali hapa. Natamani tuombe pamoja na wewe. Inua mkono wako juu, natamani tuombe kwa ajili yako. Unajua kuna mahali umekwama, unajua kuna mahali umejiona kabisa uko Gaza. Inua mkono wako juu. Yaani nimejijua kabisa kwa hivi mimi nimefungwa, niko Gaza. Kwa namna hivi nilivyo mimi niko Gaza. Ninamhitaji Yesu anitoe Gaza. Ninamhitaji Yesu anitoe Gaza. Kwa namna hii siwezi kumwona Bwana, nimefungwa Gaza. Nataka mkono wako nitoe. Inua mkono wako niombe. Usiogope, inua mkono wako juu niombe kwa ajili yako. Yes. Wewe inua mkono wako juu, sogea mbele mara moja. Sogea mbele mara moja, tumisha ombe kwa ajili yako. Njoo mbele, unajua niko Gaza. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sikiliza, hata mimi nilikuwa Gaza, lakini neno la Bwana likanitoa huko. Bwana akaniokoa kwenye vifungo vya giza. Bwana akanitoa huko kwenye uasherati. Bwana akanitoa kwenye anasa. Bwana akanitoa kwenye ulevi. Na wewe unajua kuna mahali ulikuwa umefungwa. Yuko Mungu aliye hai. Sogea mbele, mtu wa Mungu. Sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Ndio, yuko Mungu kwa ajili yako. Sogea mbele, sogea mbele. Ninakusubiri wewe, imba mara moja. Imba mara moja, tumsubiri aliyeko nyuma.
Wewe uliyesogea mbele, uone mbingu zilivyofurahi kwa ajili yako. Uone Mungu alivyotumia gharama hizi kwa ajili yako. Funika macho yako tafadhali. Hivi ndivyo Mungu alivyotumia gharama kuona wewe ni wa thamani sana. Wakati mwingine umejidharau, wakati Mungu aliyekuumba na kuheshimu. Na hii ndio heshima ya Mungu ambayo ameileta kwako. Mungu anakurudisha leo, anakuumba upya. Mungu anakufinyanga upya leo. Unafanywa upya, unazaliwa upya, unakuwa chombo kipya, unakuwa mali ya Mungu mpya. Mungu atakutazama kwa macho mapya, si kama alivyokuwa anakutazama kabla. Fungua moyo wako, funika macho yako, fungue moyo wako na kwenda kukupatanisha na Bwana. Biblia inasema sisi tumepewa huduma ya upatanisho. Acha tukupatanishe na Mungu kwa sababu ulikosana na baba yako, sasa baba amekurudi. Asante kwa ajili ya neema hii, e Bwana. Inua mikono yenu juu kwamba nimesalenda Bwana. Nimesikia ujumbe wa neno lako, na ujumbe huu umenihusu mimi, na mimi nimeusikia. Ni kweli nimefungwa, ni kweli nimefungwa, nahitaji msaada wako e Bwana. Ulipopiga kelele nimesikia, nimekuja sasa. Naomba unipokee, naomba unipokee ili unisamehe dhambi zangu zote. Nimeleta mizigo yangu mizito, hata mwenyewe nashindwa kuibeba. Nimesikia Bwana unatoa mizigo, ninaomba unisamehe, unisamehe dhambi ya moyo, mawazo machafu, maneno machafu na matendo mabaya.
Nayatupa chini ya msalaba. Bwana, ninajimwaga chini ya msalaba. Naomba toba, naomba toba, naomba toba. Unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu, niwe chombo kipya kipya kabisa. Nami e Bwana nitakutumikia. Naomba e Bwana liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, nami niwe miongoni mwa watakao kulaki siku ujapo na mawingu. Katika jina la Yesu nakiri kwa kinywa changu mimi nimeokoka. Nakiri kwa kinywa changu, kwa kuwa moyo wangu naamini mimi nimeokoka, nimeokoka. Paza sauti, nimeokoka, nimeokoka. Nakwenda pamoja na Bwana, nakwenda pamoja na Bwana. Ya dunia nimeyakataa, nakwenda pamoja na Bwana. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa kuniokoa. Funika macho watumishi, tunakwenda kuomba nao maombi mafupi ya kutia muhuri wa Bwana ndani yao. Tuthibitishe lile ambalo Bwana amelifanya ndani yao. Wanapenda kuonana nao ana kwa ana. Funika macho yako watumishi wa Mungu, tupite kwenye mistari, tupite kwenye mistari humu, ingekuwa vizuri zaidi. Mwingine mistari, mwingine mistari. Twende tuombe neno la neema juu yao. Baba Mungu, katika jina la Yesu, umeonekana Bwana ukipiga kelele juu ya watu hawa. Wamesikia neno lako e Bwana, wamekubali, wamekuja mbele zako. Mungu wa mbingu na nchi, naomba rehema zako, naomba neema yako e Bwana, naomba huruma yako e Bwana. Wasamehe Bwana, warehemu e Bwana, warehemu e Bwana, ponya mioyo yao. Ona iligandamana na dhambi, mioyo yao iligandamana na dhambi. Sasa Bwana wamekuja kwako, wamekuja Baba, watoto wa kike wamekuja, wa kiume wamekuja. Mungu wasamehe, Mungu wasamehe, warehemu Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, na watoa Gaza, na watoa Gaza kwa jina la Yesu. Napindua, nafanya mageuzi, nafanya mageuzi kwa jina la Yesu. Bwana, nainyang'anya roho hii mikononi mwa mapepo, nainyang'anya roho hii mikononi mwa madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Napasua kila uharibifu ambao shetani aliujenga ndani yako. Hebu funguka, nguvu za Mungu zikateremka juu yako, nguvu za Mungu zikashuka juu yako. Hebu sasa uone wokovu, uone uponyaji katika jina la Yesu. Madhabahu zote zilizojengwa ndani yako nazipiga kwa jina la Yesu. Mwachilie huyu, mwachilie huyu sasa, mwachilie madhabahu chafu, madhabahu chafu mliokuwa mkifanya kazi mahali pa, mwachilie, mwachilie, mwachilie huyu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napasua madhabahu zote kwa nguvu ya neno la msalaba. Bwana, kwa Bwana ya wokovu, nainunua nafsi na roho hii kwa jina la Yesu. Hilo hebu mwachie, hebu mwachie, mwachilie sasa, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Huyu ni chombo cha Bwana, huyu ni mtumishi wa Bwana, namnunua kwa damu ya Yesu. Sasa ponya nafsi, ponya nafsi kwa jina la Yesu, naitenganisha na dhambi kwa jina la Yesu. Nguvu zako zikadhihirisha uwezo wa jina la Yesu. Saa yako Bwana, saa yako Bwana, saa yako Bwana, ikomboe nafsi na roho hii na mwili huu, naitenganisha Bwana. Angalia neema ya wokovu inapoingia ndani yake Yesu Kristo, inavuta kila madhabahu zote zilizokuwa zikifanya kazi mahali pake, na piga na kupasua. Yesu, naachilia moto, moto. Mliokoka, tunaomba tuelekee pale kwenye jengo la ukumbi pale. Tafadhali wote mliokoka mwelekee pale. Wahudumu naomba waelekezeni, wahudumu naomba waelekezeni. Wabaki wagonjwa hapa, wabaki wagonjwa tushughulike nao. Wagonjwa mje. Wagonjwa. Ufunguliwe. Bwana mfungue binti huyo sasa, mfungue kwa jina la Yesu, nami naachilia ufunguzi wake kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na ufunguliwe sasa, mama, ufunguliwe sasa, uone neema ya Bwana juu yako, uone nguvu za Mungu, uone ishara, uone ishara, uone ishara, uone ishara, uone ishara, hilo, uone ishara kwa jina la Yesu. Hey, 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 hey. Hey. Yes, gusa unapoumwa. Yokorole Ufunguliwe sasa, saa yako kufunguliwa, saa yako ya kufunguliwa yako. Na amuru ponyeka, mateso yako yanakwisha. Sikia, mateso yako yanakwisha. Sahihi, sahihi, sio kesho, sahihi. Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana komesha, komesha mateso yake, komesha vifungo, komesha kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikuangaze, Roho ya Bwana, udhihirisho wa nguvu za Mungu zikatembee juu yako. Wewe Bwana uliyechukua mateso yetu na zaidi saa yako juu yake, kwa jina la Yesu na amuru magonjwa na maradhi na mateso, hebu mwachilie, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa katika jina la Yesu. Uweza na nguvu vikakufurikie, uweza na nguvu vikakuponye. Neno la uponyaji limeshuka juu yako, pokea muujiza katika jina la Yesu. Gusa mahali unapo yo Yesu wa Nazareti, Bwana Mungu wa majeshi, umeniambia mkono wako ni mrefu, unaweza kuokoa na kuponya katika jina la Yesu. Mifupa na mishipa na nyama katika mguu huu, huyu mama nataka ashuhudie kwamba Bwana katika mkutano huu neno la muujiza lilishuka juu yake. Mama, ponyeka kwa jina la Yesu sasa, ponyeka kwa jina la Yesu sasa, ponyeka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikaudhihirisha uwezo wake. Damu ya Yesu Kristo ikanena juu yako. Ona muujiza wa Bwana, muujiza wa Bwana. Kila madhabahu zilizojengwa kwa ajili yako ubaki kuteswa zimekomeshwa kwa jina la Yesu.